Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Kiu sumu.
Sasa nitafanyaje? Nitatafuta 200,000 saa hii nitoe wapi?
Pole pole.
Ndio, lakini 200,000 saa hii nitatoa wapi?
Nitajaribu niongee nao wapunguze ile pesa wanahitaji. Lazima tupate suluhisho, hakuna jambo lingine.
Hata tukajaribu kuuza kila kitu kwa hii nyumba haiwezi fika 200,000. Balaa hii.
Dada, usife moyo. Palipo na nia pako na njia. Kila kitu itakuwa sawa.
Sasa unataka niwaambie mamako nini? Unafikiria kama anaweza kupata hizo 200,000?
Sasa hilo ni swali gani dada? Wewe unamjua mam vizuri. Kila siku ni vile vya hamsini hamsini vyake hapa. Tununue sukuma tusukume wiki.
Sisi kuishi.
Usife moyo, kila kitu itakuwa sawa.
Unaendelea nini hapa?
Hakuna
Shikamoo mama, leo umerauka kweli. Kwani unaenda wapi?
Hizo kelele zenu ndo zimeniamsha.
kelele. Hakuna. Unafanya hivyo, unasema hivyo kwa nini? Kwani umesikia nini?
Nyinyi watu wawili kuna kitu mnanificha.
Kukuficha? Hakuna kitu ya kuficha. Tuko tu sawa.
Mume wangu, mbona leo anikalia tofauti?
Tofauti gani? Eh? Una ukweli? Hebu wacha niende nikaoge. Wacha niende nikapumzike.
Sielewi.
Your father was really pissed off last night, so go make him some chicken soup and take it to him. Okay? Yeah, I'm something. I'm just having a meeting.
Niambie, did you like it?
Of course I do.
Okay.
Smells just as nice as you.
That is fine.
Aw, you're such a sweet talker.
Yeah. So, after hapo tuenda kula, taka nini?
As long as we'll have some dessert.
Sasa tiko tu sawa.
Alex!
Mom.
Mrs. Banda.
Shameless!
Alex, to excuse kidogo.
Mbona aondoke? Angebaki aniambie kila kitu.
Mrs. Banda, pole kwa kuwa tumekuweka gizani for so long. Natumai utatusamea.
Kwa hivyo wewe ndio umekuwa mpango wake wa kando? Lakini wewe na Alisha mmekuwa marafiki kwa miaka mingi. And you are dating the brother, right?
Ni kweli, hata wazazi wake pia walinipenda sana na wakafikiri pengine tutaoana, lakini mimi sikutaka.
Alex anafikiri utakuwa mpango wake wa kando forever.
Nampenda sana Alex. Tulipendana hata kabla aoe.
Kwa hivyo wajua ako na mke na bado uko na yeye. This is ridiculous.
Ni sawa, waweza kunilaumu mimi. I'll take the blame.
Kukulaumu hapa sio suluhisho, eh? Alisha yuwajua wewe uko na mume wake?
Ndio.
Na hilo linakufurahisha? Wafikiria itakuwaje ndugu yake Alisha akijua?
Atajuaje na ni siri yetu?
Dad, kwani kumetokea nini?
Mimi siwezi kumwambia mamako juu ya haya mambo. Naweza kumpatia pressure. Naona sasa, ya kwanza walikuwa wanataka kunitoa kazini sababu ya umri. Mimi sasa nishazeeka. Mbona wananionea? Mbona wanataka kunifuta tu?
Na mbona
Lisha, unajua sasa itabidi mimi ndo nilipe hilo deni. Na nitafanya lolote lile mpaka nipate pesa za kulipa hiyo deni.
Rosie, shida ya dad ni shida yangu pia. Tutapata suluhu sote. Sawa?
Kiusumu. Kiusumu.
Sis.
Tony,
Yep.
waniepuka? Mbona siku hizi unakuja kama umechelewa?
Sikuepuki. Niko out na rafiki zangu and I must have lost track of time.
Ushajiuliza nakupendea nini? You're kind. Na hupendi uongo. So I hope haunidanganyi.
Rosie, nishakwambia ukweli. Sasa ukitaka kuamini, sawa. Ukitaka kushuku kuwa ni uongo, pia ni sawa.
Sasa utashinda umeenda out kila siku. Marafiki zako watakuwekea excuse every single day. One of these days you'll run out of excuses.
Umekuwa wanywa pombe, sio? Kalale.
Tony, huni unaniumiza roho. Nimejaribu kukuambia nakupenda mara mingi lakini hujali.
Rosie, sisi ni ndugu, tosha.
Wapi? Wapi proof? Eh? Hatuhusiani damu?
Una akili mbaya wewe? Oh.
Tony, I love you. And if that's wrong, I don't want to be right.
Hatuwezi kuwa kitu kimoja, Rosie. Sahau. I'm not ready for incest.
Mbona unanitreat hivi? Hmm? Sijaipenda mwanaume mwingine ninavyokupenda. Nafaa kuishi aje bila wewe?
Rosie, kitu umekunywa hii si nzuri. Inakuelekeza vibaya.
Drunkards don't lie. I want to be with you.
Unajua mama akikusikia atakuwa so disturbed.
Coward. Sijali juu ya mam. Mi nakupenda.
Umetoka wapi? I want to know. Hasa wakati huu babako amekasirika na wewe.
Hanishtui mimi. Hanishtui, nilimwambia sitaki pesa zake tena. He has no reason to meddle in my life.
And keep it down.
Why? Mom, pride yako ilienda wapi? Nauliza. You are a very proud woman, ilienda wapi? Unajua nishika pesa hivi na kununulia vile yatoshana na hii nyumba mbili na hakuna mtu atakwambia. Kuna.
Keep it down.
Mbona ma?
It down.
Ah.
Naona babako hakukosea. You just talk really big and take no action.
Pia wewe mama. Pia wewe umeanza kunibeba hivyo. Pia wewe umeanza kuniona kama mtu ovyo. Ningejua singerudi hapa.
Ebu sit down. Sit. Nataka kujua kuhusu huo uhusiano wako na Diana. Na usinifiche. Leo.
Tunapendana na tuko serious. Na najua wewe kama mama yangu utakuwa on my side, right?
Nilikuahidi hivyo.
Haukuniahidi, but actions zako zimenionyesha. Si wewe ndio ulienda kwake kwa spa treatment na ukachukua product zake?
Alinipa bila ya kuuliza. Ajabu. Alikwambia hivyo?
Hajaniambia. Angependa tu kukuona na furaha. You're her future mother-in-law, mom. She wants to do good to you.
Ni upuuzi gani huo mnasema? Sasa umeanza mazungumzo ya ndoa.
Naam.
Na muogopi huyo ndugu yake Alisha mwenye kichwa mbaya?
Ah, oh, chizi anafanya nini mimi? Unajua nimekuwa nikijifanya mjinga juu ya Alisha, eh? Akinijaribu leo atamkia kwa polisi huyu.
Unafikiria baba yako atakubali maneno ya divorce?
Mom. Mimi ni mwanaume, nimekomaa. Eh? Sioni kizuizi hapa. I am in charge of my life. Mine. Utaniambia nini mimi?
Hebu nenda ukaoge na ubadilishe hizo nguo. You reek of her perfume all over.
Oh, sawa sawa, mom. Sawa.
Oh God. Son of mine.
Kiusumu. Kiusumu.
Ah, ongea Alisha. Niko karibu kuingia mkutano.
Nilikuwa nataka
Watafuta pesa. Kuna nini imetokea tena?
hata singekuja kukusumbua leo, ni vile haki sina option.
Wataka pesa ngapi?
100,000.
You know, your family doesn't even know how to say thank you. Huh? Niko na pesa but I am not an ATM.
Inaeleweka. Pole kwa kusumbua, kwaheri.
Sijamaliza. Sijakataa kukusaidia. But I need to see a return on that investment. Nikuuliza, wampenda Alex? Can you fix your marriage so that it works for a long time?
Hata nikikuapia haitoshi. Na hata nikiweza kuongea na Alex ili tukae pamoja atanipenda.
Alisha, jiamini. Alex anajua wewe ni mke mwema. Ukitafuta njia, Alex atarudi.
Baba, mapenzi ya siku hizi ni complicated na pengine anampenda Diana. Mbona niwakatize?
I am not going to allow him to marry that girl so long as I'm his father. Unasikia?
Usikubali wakosesha amani. Sawa?
Alisha, Remember what I've told Alex. I need him to make the business successful, and I need you to help him make the business flourish. The business needs you, Alisha.
Baba, mi hata sina ujuzi wote kuhusu ukuzaji, uuzaji na biashara ya kahawa. Sikufai.
Uhitaji si experience. Muhimu.
Hey, Dad.
Sasa.
Alisha, pole sana kwa kubandika mzigo mzito.
Usijilaumu. Sijateta kwa kuwa nimeshinda na mzigo. Isitoshe ilikuwa ajali na ajali haina kinga. Lakini Dad akiniahidi utakuwa makini zaidi.
Hili imekuwa ni funzo la maisha. Sitarudi.
Ukirudi kwa father in law wako, mwambie nitamlipa pesa zake. Sawa?
Itabidi nitafute kazi ili tuweze kulipa hii deni.
Ah, mzee wewe ushazeeka bana, hiyo kazi niachie mimi.
Wewe utatafuta kazi ama kazi ni kutafuta Diana?
Siku moja nitapata kazi ya maana. Huyo Diana atanirudia.
Kazi ya maana ama ya heshima yapewa wale ambao wameenda college.
Usinidharau juu sijaenda college.
Acheni mavutano, shikeni hizi pesa. Mlipe deni.
Alish, karibu. Acha nikutayarishie chakula. Najua wanaume hawajakuandalia kitu chochote chakula.
Mam, asante lakini mimi hata sikai, nilikuwa naondoka.
Hizi pesa zote zimetoka wapi?
Binti yangu amesema nipatie surprise ya maisha.
Kabisa mama.
Jonte, usijaribu kunichanganya akili. Umefanya nini mpaka uko na hizi pesa zote?
Ah, mama, sasa mtu ameolewa kwa matajiri atakosaje pesa? Zenyewe hata ni kidogo. Ah.
Kuna customer alikuja pale kazini akanisingizia kwamba nimeiba wallet yake. Walipoongea na tajiri wangu wakakubaliana lazima nilipe 200,000, wala sio hivyo watafungua mashtaka.
200,000? Ai, familia iko na mikosi gani eh? Baba na mwana wamechukuana 100 kwa 100.
Ni mapito tu haya mama, ni masaibu.
Kama si mikosi na nyinyi, ni nyinyi na mikosi. Balaa tu.
Mam, hata usimalize kusema.
Basi ni tutafute suluhisho, si kupatiana lawama tu hapa kila mahali.
Mimi naona hapa mtaniua na stress. Eh? 200,000? Ilhali mimi mwenyewe napata tu pesa za kununua unga na mboga peke yake.
Maisha yako na challenges. Sasa wewe badala ya kujenga ni kubomoa unabomoa. Wacha kutulaumu.
Mam, usiwalaumu. Sana sana Dad. Sasa tusiposimama na yeye ataenda kuozea jela.
Siwalaumu. Najilaumu. Eh? Sikuweza kumlea Jonte ndo ili aweze kuwajibika. Alafu babako naye hakosi kukuingiza kwa gharama ambazo yeye angeweza kuziepuka.
Mam, sasa hatuna lingine. Sasa ni tusimame na yeye. Na nishakwambia baba Alex aliniambia ni zawadi.
Huoni kama watatumia hii kama kitu cha kukudhihaki wewe?
Hakuna mtu mwingine anajua, ni siri kati yangu na baba Alex.
Hakuna siri wakati wa pesa. Eh? Huyo mother-in-law wako akijua atakusumbua. Alafu Alex akija kujua kuwa babake amekupatia pesa na hakumjulisha, atakuacha.
Haitafikia hapo. Mimi nitasimama na ndoa yangu. Alex na mimi hatutachana. Sawa.
Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikoma, tamaa ikikoma, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.